Sasa ni wakati wa michezo na Idi Ligongo. Karibu Idi.
Shukran kabisa Kenneth Bwire. Ni baada ya kutoa kauli inayoendelea kutikisa ulimwengu wa soka hivi sasa, mwana-ndinga Mesut Ozil amewasili nchini Singapore akiwa na klabu yake ya Arsenal leo Jumatatu kujiandaa na msimu mpya wa ligi ya Uingereza. Hapo jana Ozil alitangaza kuachana kuichezea timu ya taifa kwa sababu amekuwa akibaguliwa na kutoheshimiwa kwa sababu ya asili yake ni Uturuki. Ozil kipindi chote alichokuwepo katika timu ya taifa ya Ujerumani amekuwa katika kikosi cha kwanza na kuvaa namba 10 ambayo ina hadhi kubwa katika soka. Alikosolewa vikali mara baada ya picha yake kuonekana akipeana mkono na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan hapo mwezi Mei. Ozil alisaidia Ujerumani kutoa ubingwa wa dunia mwaka 2014 nchini Brazil. Ubaguzi ni jambo lisilovumiliwa katika sera za shirikisho la kabumbu duniani FIFA. Mshambuliaji wa Brazil Neymar Jr anayekipiga kwa mabingwa wa soka wa Ufaransa Paris Saint-Germain amewaondoa hofu mashabiki wa klabu yake kwa kuendelea kubaki na kutaka makombe zaidi na PSG. Mshambuliaji huyo alihusishwa na tetesi za yeye kuelekea katika klabu ya Real Madrid, lakini ameonekana akiwa na nia ya kuendelea kuitumikia PSG. Akiongea katika mchezo wa soka wa watano kwa watano nchini Brazil ambao pia alisaidia kuandaa, amesema anatarajia kuwa na msimu mzuri wa 2018-2019 nchini Ufaransa. Ameongeza kusema kwamba anajisikia faraja kurejea uwanjani baada ya kusikitishwa na kutochukua ubingwa wa dunia kwa kufungwa na timu ya Ubelgiji katika kombe la dunia lililomalizika nchini Russia. Na pongezi zinazidi kutolewa kwa mchezaji kutoka Denmark Cort Nielsen baada ya kushinda hatua ya 15 ya mashindano ya baiskeli ya Tour de France. Katika hatua za mwisho wachezaji watatu walionekana kutoana jasho katika kutimua mbio ili kufikia katika mstari wa mwisho wa mashindano Jumapili. Katika hatua za mwisho alionekana kuwashinda wakimbiaji wenzake wa baiskeli hao kutoka Uhispania Ion Izagirre na Waholanzi Bauke Mollema ambao walishika nafasi ya pili na tatu. Hii inakuwa ni mara ya tatu kwa Cort Nielsen kushinda moja ya hatua za mashindano makubwa ikijumuisha ushindi wa hatua mbili za Vuelta España hapo mwaka 2016 na kushika nafasi ya pili kwa mwaka katika mashindano ya Tour baada ya Omar Fraile kushinda katika hatua ya 14 siku ya Jumamosi. Basi ni hayo tu ambayo tunayo katika michezo hii leo. Turejee kwako Kenneth Bwire, naamini kabisa utakuwa umeona mambo jinsi yanavyokwenda ulimwenguni, lakini hili la Ozil kwa kweli bado watu wengi wanaendelea kulizungumza, manake ubaguzi si kitu ambacho ni kitu ambacho hakikubaliki kabisa katika ulimwengu wa soka. Kwa hiyo tusubiri tuone nini kitatokea baada ya hapo.
Wakati Idi anatoa pongezi kwa wana michezo, mimi natoa pongezi kwako mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi. Ni hayo tu kwa leo na kutakia usiku mwema. Mimi ni Kenneth Bwire.